Waendesha mashtaka katika nchi za Afrika Mashariki EAC wamekutana huko jijini Arusha kujadili mbinu mpya za kukabiliana na makosa ya jinai ikiwamo biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu na utakatishaji wa fedha pamoja na ubadilishwaji wa watuhumiwa wa makosa makubwa ya uhalifu wa kuvuka mipaka. Katika mkutano huo, mkurugenzi wa mashtaka hapa nchini Biswalo Mganga ndiye amechaguliwa kuwa rais wa umoja huo kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Akifungua mkutano huu, jaji mstaafu wa Tanzania Othman Chande amebainisha kwamba ili kukabiliana na makosa hayo kiurahisi, kunapaswa kutolewa kwa mafunzo ya mara kwa mara kwa wahudumu wa mahakama kwa lengo la kukabiliana na mbinu mpya wanazozibuni wahalifu kila kukicha.
Mahakama pia ni kwamba chombo kinajilinda kwa sababu kosa analofanya la kisheria hakimu linasaishiwa mahakama ya juu, mahakama kuu. Kosa anayefanya jaji mahakama kuu linakwenda mahakama ya rufani. Kwa hiyo ina mfumo wenyewe wa kusaisha hasa makosa ya sheria. Kama huyo hapa amezingatia kitu ambacho hapaswi kuzingatiwa au hakuzingatia sheria au kazingatia kitu fulani. Kwa hiyo mfumo wetu nadhani unaendelea uzuri, sema inabidi kuimarisha kwa haya mafunzo. Bila mafunzo lazima kufanya mafunzo endelevu kwa sababu kuna ujanja mpya. Kama hapa wanavyosema kwenye mkutano sasa hivi haya makosa ya jinai ambayo yanavuka mipaka ni kwamba kuna uwerevu mpya.
Tanzania inatajwa kuwa kinara katika nchi za Afrika Mashariki kwa upitishaji wa wahamiaji haramu, ambapo kila mwaka wahamiaji haramu zaidi ya 12,000 hupita kuelekea nchi za Malawi na Afrika ya Kusini.
Nataka kumhakikishia kama rais ya kwamba tutafanya kazi naye ili kuwezesha hii organization ya Afrika Mashariki na ya wakuu wa mashtaka kuweza kufanya kazi inapotakikana.
Tumekubaliana tunaendelea kuhakikisha kwamba sasa wahalifu, whether wamefanya uhalifu Kenya, wamefanya uhalifu Uganda, Tanzania, Saudi, Sudan, Burundi na nchi yote ya Afrika Mashariki, lazima tupeane mbinu jinsi ya kuwashughulikia.
Mkutano huu umefadhiliwa na nchi ya Ujerumani kupitia shirika la Wayamo chini ya mkurugenzi Bettina Ambach, lengo likiwa ni kuimarisha ushirikiano wa taasisi za kimahakama katika nchi za Afrika Mashariki ili kukabiliana na uhalifu unaovuka mipaka. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.